Idadi kubwa ya raia wa Venezuela wanavuka daraja la Simon Bolivar kila siku kati ya mji wa Cucuta, Colombia na jimbo la Tachira, Venezuela. Wanajiuliza kuhusu hali yao ya baadaye. Zaidi ya tani 50 za msaada wa kibinadamu umetolewa kwa watu wa Venezuela, lakini hakuna njia ambayo inaweza kutumiwa kufikisha misaada ya chakula na dawa nchini Venezuela. Awamu ya kwanza ya msaada imetolewa na serikali ya Marekani na Colombia. Juan Guaido ambaye amejitangaza rais wa muda wa Venezuela ametuma ujumbe kwa jeshi la Venezuela akitaka msaada huo kuruhusiwa kuwafikia raia. Balozi wa Marekani nchini Colombia Kevin Whitaker ameshukuru kwa msaada wa chakula akisisitiza kwamba Marekani imewasaidia watu wa Venezuela na zaidi ya dola milioni 144 na kuongezea kwamba misaada zaidi inatarajiwa, akimshukuru rais wa Colombia Ivan Duque kwa kusafirisha misaada hiyo. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amekataa msaada wa Marekani na kusema hataruhusu misaada hiyo kuingia nchini mwake, akisisitiza kwamba haihitajiki.